Moja ya majukumu yetu ni kuratibu na kusimamia mashirika yasiyo ya serikali. Katika kusimamia huko tumefanya uhakiki mbalimbali. Kwa hiyo tuna mashirika 7523 ambayo yako chini yetu, ambayo yanafanya mambo mbalimbali. Na kwa kweli tunawapongeza na tunawashukuru kwa sababu serikali inafanya kazi na wadau. Lakini kama mtakumbuka tarehe 30 mwezi wa 9 2011, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikutana na wadau hawa wote, kwanza kwa kurecognize mchango mkubwa wanaofanya katika sekta mbalimbali. Basi nipongeze sana kamati ikaundwa tarehe 10 Novemba 2021. Mwenyekiti wake kama mnavyoona ni Mahenge. Anafanya kazi kubwa na msajili wangu. Kamati ina watu 20. Wao walianza kwa kutengeneza andiko kwamba tutatokaje ili tuweze kutoka na andiko bora la namna gani tutaweza kusustain katika mradi wote ambao tunaofanya baada ya kila siku kuandika barua za kuomba. Kwa hiyo marathon hii imeanza tangu huo mwezi wa 10. Kwa hiyo wakati tunaanza hakukuwa na fedha. Kamati imejituma, wakaanza kufanya kazi kwa kukutana kupitia online. Najua mnaposema online mnaelewa. Lakini pia sasa wakaanza kukutana kwa wanakutana kwa kanda. Kwa mwezi wa pili wakaanza na kanda ya Ziwa, halafu tukafanya kanda ya Mashariki ambapo Mheshimiwa Waziri alikuwa mgeni rasmi. Lakini tukafanya kanda kaskazini ambapo tulikuwa na naibu waziri. Tukafanya kanda ya nyanda za juu kusini tulikuwa na naibu katibu mkuu. Leo sasa mimi nimefika katibu mkuu ambao ni kanda ya mwisho. Tunapokea maoni, maoni yanahusu kwenye uko wapi, unafanya nini, ni mbinu gani tutakapozitumia ili zituwezeshe sasa utakapoanzisha taasisi yako iwe endelevu. Kwa hiyo ni mchango mkubwa ambao tunategemea kutoka kwao kwa sababu wao ndio NGO. Kwa kazi yetu sisi ni kuratibu, lakini pia tumetengeneza tool ambayo inatusaidia kuguide yale maswali. Na tunategemea of course pia tumepata mshauri elekezi katika eneo tuliendeje, lakini nafurahi tu wadau wakubwa wengi wameonyesha interest ambao ndio wanatusaidia even kukaa katika vikao hivi. Kwa mimi ni washukuru kwanza kwa kuwa nasi, lakini kuwashukuru kamati. Kikubwa zaidi wote tunatakiwa tuwe na uelewa mmoja, ndio maana mimi katibu mkuu leo nimekuja hapa. Mchango mkubwa tu, nyinyi wenyewe mko kwenye zake. Mchango mkubwa, yani huwezi kusema tu specific nitasema nimetoa bilioni ngapi, no. Serikali tulioko serikali ni wachache. Wengi wako huko nje. Ndio maana tukatengeneza sheria, kanuni, miongozo. Kwa hiyo wako katika mashule, wanafundisha, wanajitolea, wanatoa vitabu, wanatengeneza mitaala. Wako katika afya, wanasimamia vituo, wanajenga, wanafanya. Tunashirikiana. Kwa hiyo kwa kweli mchango ni mkubwa sana. Siwezi kukwambia how much, lakini it's a lot of money. Ni hela nyingi wanazitumia. Hata katika afya, dawa hizo za ukimwi tuna USAID, tuna PAF. Serikali anafanya kazi na wadau.
Mkutano huu ambao Mheshimiwa Rais aliufungua, alitoa kama changamoto au chachu, akasema serikali kwa kupitia wizara hii ambayo inaratibu shughuli za mashirika yasiyo ya kiserikali, hebu kaeni na wadau, na kama mmetambua Mheshimiwa Rais anapenda kukaa pamoja na kujadiliana. Kwa hiyo alielekeza, hebu kaeni na wadau wetu, kaeni na mashirika haya, tuangalie jinsi nzuri ya kuweza kupunguza utegemezi. Na aliposema utegemezi alikuwa na maana kwamba mashirika yetu mengi yamekuwa na miradi ambayo inaishia katikati kwa sababu inategemea sana fedha za kutoka nje. Lakini alijaribu kuona ni jinsi gani hata kama tukipata fedha za kutoka nje tutaweza kuzifanyia kazi, lakini zile kazi zikawa na uendelevu. Tukahakikisha kwamba kama nimepata fedha ya miaka 5 basi nitatekeleza hayo majukumu, lakini hata mdau akiondoka baada ya miaka 5 naweza nikaendelea tena kutekeleza majukumu yale yale niliyokuwa nayatekeleza. Kwa hiyo alisema mkaeni chini mbongoe bongo, yani mkae mtafakari, muangalie njia nzuri. Na ndio kikosi kazi hichi kiliundwa sasa rasmi mwezi wa 11 baada ya maelekezo hayo, na kikosi kazi kimefanya kazi kubwa sana. Tumejaribu kuangalia njia mbalimbali kwa kuwashirikisha wadau wenyewe. Wadau wengine wamekuja na maoni mbalimbali wakisema kwamba pengine tukiwa na mfuko wa pamoja, tukiwa na mifuko labda kwenye thematic areas mbalimbali, yani makundi mbalimbali, labda makundi ya watoto wawe na mfuko wao peke yao kwa ajili ya kujisustain. Lakini maoni ya ujumla yanaonyesha kwamba wadau wengi wamekubaliana na uwepo wa mpango mkakati huu wa kupunguza wa kuweka uendelevu. Sisi tunasema kuwezesha uendelevu wa mashirika yasiyo ya kiserikali, kwa sababu atakapokuwa na uendelevu manake taratibu yatapunguza utegemezi na taratibu yataweza kujiwekea akiba kwa ajili ya kuendelea na shughuli zao hata pale ambapo ufadhili unapokoma. Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kusema mashirika haya yasiyo ya kiserikali, serikali imeyatambua kama wabia kwenye maendeleo. Ni wadau muhimu sana ambao mchango wao unatambulika rasmi kabisa na serikali. Na mtakumbuka kwamba mwaka jana tarehe 30 mwezi Septemba, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezindua taarifa rasmi ya mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Na katika taarifa ile uchambuzi uliofanyika ulionyesha kwamba mashirika haya yalichangia kwa mwaka mmoja tu ajira zaidi ya 8,000. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba mchango wa mashirika haya pamoja na katika nyanja mbalimbali ni mchango ambao umekuwa ukinufaisha jamii moja kwa moja. Lakini hiyo tukiacha mbali na jinsi ambavyo mashirika haya yamejikita katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano tunasema kwamba kwenye upande wa afya, mashirika haya yamekuwa karibu sana kushirikiana na serikali kwenye kufikisha huduma mbalimbali. Tunafahamu kwamba yapo mahospitali mengi ambayo yamejengwa na mashirika haya kwa kutumia nguvu zao wenyewe kwa michango yao, lakini wakati mwingine kwa kutumia pia nguvu za wahisani ambao wamekuwa wakisaidia sana kazi za mashirika haya kwa kupitia jina zuri la nchi yetu. Kwa hiyo mchango wa mashirika haya ni mkubwa sana na unatambulika katika maendeleo ya nchi, na kwa sasa hivi kwa mara ya kwanza katika mpango wetu wa taifa wa miaka 5 mchango huo pia umetambulika. Ukiangalia kuna ukurasa umetamka kabisa mchango wa mashirika haya katika pato na maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo ni hatua nzuri ambayo serikali imeifikia kwa kuhuisha au kuongeza ushirikiano baina ya mashirika na serikali, na tunaona sasa tunatembea pamoja kwenye kuhakikisha maendeleo yetu tunatamka wote kama sekta ya mashirika yasiyo ya serikali na serikali kwa ujumla wake.
Lakini lengo kubwa ni kupata mpango ambao utakuwa saidizi kwa kweli kwenye sekta, lakini pia utaweza kutekelezeka badala ya kuwa na document ambayo tutaiweka tu mezani ama kwenye makabati. Badala yake tunataka tuwe na mpango ambao unatekelezeka, na hii ndio sababu tunahakikisha sekta nzima kwa ujumla na mikoa yote inashirikishwa. Tulianza na kanda ya Ziwa, tukaja kanda ya Mashariki, na sasa tukaenda kanda ya Kaskazini, kanda ya Nyanda za Juu, na leo tunahitimisha kwa kanda ya Kati. Na kama nilivyosema, mikoa yote na shirikishwa, mashirika yote. Tutakuwa pia na wadau wengine watakaotoa maoni kwa njia ya mtandao. Yote haya yatazingatiwa ili kuingizwa kwenye huu mpango himilifu wa uendelevu wa mashirika yetu. Lengo ni kuisaidia sekta iwe himilifu na endelevu, kwa sababu ni sekta ambayo ina mchango mkubwa kitaifa. Tunachangia kwenye ajira zaidi ya 8,000 kwa mwaka. Kwa hiyo sio kitu kidogo kwa kweli, sekta ni pana na ina mchango mkubwa, na ndio sababu tunahamasisha na kuhimiza kabisa kuwe na ushiriki wa kila mdau kwenye sekta.
Sasa kwenye mizunguko hii yote ya kikanda na mpaka leo hii hapa Dodoma, mengi yamejitokeza ambayo yametusaidia kuweza kujifunza kwamba mashirika yasiyo ya kiserikali ndani ya nchi yetu ya Tanzania yapo katika makundi tofauti ya ukuaji. Kuna yale ambayo ndio kwanza yanaanza kazi na wanategemea sana kupata rasilimali fedha, lakini kuna yale ambayo ni saizi ya kati ambayo tayari wanapata lakini sio kiwango kikubwa, na kuna yale ambao wamefanya kazi ndani ya Tanzania kwa miaka mingi sana na tayari wanapokea rasilimali ya ruzuku nyingi kutoka kwa wafadhili aidha ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na pia ukiangalia katika nchi yetu ni kubwa na pana na mikoa ni mingi. Kwa kuna mikoa ambayo unakuta kuna level tofauti kuanzia wilaya, mkoa na mpaka ngazi ya taifa. Sasa mashirika haya yakijigawa katika hilo eneo, changamoto wanazozipitia hazilingani. Kwa kupitia hii mikutano ya kikanda tunaenda kusikiliza kutoka kwa mashirika yasiyo ya kiserikali changamoto gani wanazipitia, mbinu gani wamezitumia kuweza kujikimu, kupata rasilimali, namna gani wanafanya shughuli zao kufikia jamii, kutoa huduma katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo huu mpango utatusaidia kuweza kupata namna ya kuhakikisha kwamba haya mashirika yanadumu katika kutoa huduma na kuwafikia wananchi ndani ya Tanzania, na hizi huduma zisiwe za kikomo, ziwe endelevu, lakini pia tupunguze utegemezi wa rasilimali ambazo ziko nje ya nchi yetu ya Tanzania ambazo tutashindwa kuweza kuzipata endapo kutatokea na changamoto yote ya kiuchumi. Kwa tutaweza kujiendeleza kama mashirika na kuhakikisha kwamba kiuchumi kama nchi tunakuwa, lakini pia jamii yetu tunapata huduma ambazo ni za msingi na stahiki ambazo ni endelevu.